Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Mwanzo mpya ndani yako. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost within you. Fire of the Holy Ghost within you. Moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. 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 Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea mwanzo mpya wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani yako. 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 Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Ramashanda, Ramasanda Rabashaka, Ramasanda Rabashaka, Manda Rabashaka Ramasaka. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Fire, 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 fire of the Holy Ghost. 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 Moto wa Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. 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 Devil, devil, remove all your rubbishes. Remove all your rubbishes. Power of the Holy Ghost. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu. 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 Fire of the Holy Ghost. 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 Kunena kwa lugha. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Karama ya kunena kwa lugha. Pokea lugha mpya. Pokea lugha mpya. Ramasaka, Ramashanda Rabasaka, Manda Rabashaka, Manda Rabasanda Rabashaka, Ribo Sanda Rabashaka, Manda Rabasaka. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Karama ya kunena kwa lugha ndani yako katika jina la Yesu. Receive the new tongue. Pokea ulimi mpya. Pokea ulimi mpya. Pokea ulimi mpya. Pokea ulimi mpya. Pokea ulimi mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ulimi mpya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea, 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 pokea. The fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwenye mifupa yako, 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 kwenye mifupa yako. Power of the Holy Ghost, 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 power of the Holy Ghost. Receive, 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 receive the power, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Fire, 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 power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Receive, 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 receive. Nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu. Karama ya kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha. Pokea, pokea. New anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new dimension, new dimension, new dimensions, new dimensions, new dimension, new dimensions, new dimensions, new dimensions, new dimensions. Rabasaka, Rabashanda, Ramasaka. Receive, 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 receive. Kila pando ya ibilisi tunaling'oa, kila madhabahu ya ibilisi tunaing'oa. Tunapanda ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako.
Pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea, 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 mpaka kwenye mifupa, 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 mpaka kwenye mifupa. Receive, receive, receive fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Pokea upako wa mwanzo mpya, pokea upako wa mwanzo mpya, mpaka kwenye macho, mpaka kwenye macho, mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye macho, mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye macho, mpaka kwenye kiuno. Pokea, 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 pokea. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Rama sanda rama shanda, rama sanda rama shaka, rama sanda rama shaka, rama shanda rama saka, rama shanda rama saka. Be imparted, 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 be imparted. Ile karama iliyoko ndani yako ninaita na kuifufua. Ile karama iliyozikwa naita na kuifufua kwa nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea mwanzo mpya, pokea urejesho, pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Receive the power of the Holy Ghost, receive the power of the Holy Ghost, receive the power of the Holy Ghost. Mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa. Let your bones receive, let your bones receive. Nguvu za Mungu kwenye mifupa yako, nguvu za Mungu kwenye mifupa yako, moto wa Yesu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kwenye mifupa yako, nguvu za Mungu kwenye mifupa yako, nguvu za Mungu kwenye mifupa yako. Kila kiini kinachozuia nguvu za Mungu tunakiondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa. Huo upako wa Roho Mtakatifu kwenye mifupa yako, huo upako wa Roho Mtakatifu kwenye mifupa yako. Receive in Jesus name, in Jesus name. Power of the Holy Ghost, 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 manifestation of the gifts of the Holy Ghost, udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Be imparted, be imparted, be imparted, be imparted in Jesus name. Pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea karama za Roho Mtakatifu, pokea manifestation ya upako wa Roho Mtakatifu. Toke kwenye level ya ubatizo, uwe ujazo endelevu, uwe upako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukufuate kazini, ukufuate kwenye biashara zako, ukufuate ofisini, ukufuate kanisani. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Ramasaka, Ramashandarabasaka, Mandarabasaka, Ramashandarabasaka. Fire of the Holy Ghost. Karamashandaramasaka. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako.
For your mercy never fails me.
Pokea lugha mpya, pokea kunena kwa lugha, pokea lugha mpya.
All my
New tongue, new tongue, new tongue, new tongue, new tongue, new tongue.
I've been held in your hand from the moment that I wake
Karama sandarabashaka, mandaraba sandarabashaka, rama sandarabashaka.
till I lay my head.
Ulimi kama moto, ulimi kama moto ndani yako.
Oh, I will sing of the goodness of God.
Ramasaka, ulimi kama moto, kama ndimi za moto ndani yako. Ulimi kama ndimi za moto ndani yako. Ulimi kama ndimi za moto ndani yako.
'Cause all my life you have been faithful.
Ulimi kama ndimi za moto ndani yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And all my life you have been so, so
Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost.
good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Be imparted, be imparted. Double anointing on you, mama. Double anointing on you, mama. Double anointing on you. Upako mara mbili kwako, pako mara mbili kwako, pako mara mbili kwako, pako mara mbili kwako.
I love your voice.
Unazidishwa, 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 unazidishwa.
You have led me through the fire
Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost.
in darkest night.
You need it, receive it.
You are close like no other.
Unauhitaji uchukue upako mara mbili, unauhitaji uchukue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
I've known you as a father. I've known you as a friend.
You need it, receive it.
You need it, receive it. You need it, receive it. Katika jina la Yesu, pako wa Roho Mtakatifu ndani yako, pako wa Roho Mtakatifu ndani yako, pako wa Roho Mtakatifu ndani yako. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Rama sanda, Rama shanda, Ribo saka, Randa raba shaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Kama huna neno la kuomba, sema asante Yesu. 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 Kama huna neno la kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Receive the power of the Holy Ghost. Raba shanda raba saka. Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Double anointing on you mama, double anointing on you, double anointing on you, double anointing on you. You need it, receive it. Unahitaji upako mara mbili, pako mara mbili, pako mara mbili kwako, pako mara mbili kwako. Unahitaji uchukue, unahitaji uchukue, unahitaji uchukue, unahitaji uchukue, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, pako mara mbili, mpaka kwenye mifupa yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Receive the power of the Holy Ghost. Double anointing on you, double anointing on you, double anointing on you. Pako mara mbili kwako, pako mara mbili kwako. Pokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu, pokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu, pokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Double anointing. You need it mama, you need it mama, you need it mama, you need it. Unahitaji upako mara mbili. Nyakati mpya zinakuja kwako, unahitaji upako maradufu. Pokea, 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 pokea. Moto, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu hadi kwenye hizo madhabahu zinazozoea, zinazozuia. Moto wa Yesu hadi kwenye hizo madhabahu zinazozuia. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Receive fire of the Holy Ghost. In Jesus name, katika jina la Yesu, pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ndani yako. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, manifestation of the gifts of the Holy Ghost from now. Rabosaka, mandarabashaka, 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 mandarabashaka. Pokea, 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 pokea nguvu za Mungu ndani yako. Manifestation, double manifestation kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kupambanua roho kwa jina la Yesu, karama ya kupambanua roho ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karama ya imani ndani yako, ifungue macho yako ya ndani uone sawasawa, uone kwa imani, sio kwa macho ya mwilini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
I love you, for your mercy never fails me.
Receive the power of the Holy Ghost, receive the power of the Holy Ghost.
All my days I've been held in
Endelea kuomba, endelea kusema asante Yesu, endelea kuomba, endelea kusema asante Yesu.
from the moment that I wake
Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako.
till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kila kupoa ndani yako kuachie sasa, kila kupoa ndani yako kuachie sasa. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
'Cause all my life you have been faithful.
Receive, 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 receive.
And all my life you have been so, so good.
Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako.
With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Karama ya kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu dada, nguvu za Roho Mtakatifu dada, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, karama ya kuomba pokea katika jina la Yesu.
I love your voice. You have led me through the fire
Karama ya imani pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
in darkest night.
Mpaka kwenye mifupa yako, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye mifupa, kwenye magoti yako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend.
Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako.
I have lived in the goodness of God.
Rabosaka, rabosaka, rabosaka.
Power of the Holy Ghost, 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 power of the Holy Ghost. Paka kwenye miguu yako, paka kwenye miguu yako. Fire in your bones, fire in your knees, fire in your knees. Nguvu za Mungu kwenye magoti yako, nguvu za Mungu kwenye magoti yako. Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu, receive double manifestation, receive double manifestation, receive double manifestation. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako. Pokea, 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 pokea nguvu za Mungu ndani yako. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya ndani yako. Unauhitaji baba, unauhitaji kijana, unauhitaji mwanzo mpya baba, unauhitaji mwanzo mpya kijana. Pokea nguvu za kuanza upya, ukaruke juu kama tai, ukakimbie wala usichoke, ukatembee wala usizimie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Receive the manifestations of the power of the Holy Ghost. Pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Jazo mpya, jazo mpya, jazo mpya, jazo mpya, mwaka mpya katika jina la Yesu. Uzee wako ukarejezwe kama tai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ujana wako ukarejezwe kama tai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu mpaka kwenye mifupa yako, mpaka kwenye mifupa yako, mwanzo mpya mpaka kwenye mifupa yako, mwanzo mpya mpaka kwenye mifupa yako, mwanzo mpya mpaka kwenye mifupa yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kukata tamaa kusiwe sehemu yako, kukata tamaa kusiwe sehemu yako. Kila mlima ulio mbele yako tunaung'oa na kupanda nguvu za Roho Mtakatifu, na kupanda nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Mungu kwenye miguu yako, pokea nguvu za Mungu kwenye miguu yako. Magoti yako yakasimame imara, magoti yako yakasimame imara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katikati ya tope miguu yako ikasimame wala isiteleze katika jina la Yesu. Katikati ya utelezi Mungu akufanyie nafasi, miguu yako isimame wala isiteleze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
I love you, Lord, for your mercy never fails me.
Never fails.
All my days I've been held in your hand.
Mandara mashakara masaka. Mandara mashakara masaka.
From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
The moment I away, of the goodness of God. Mwabudu Bwana, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko hapa kutuhudumia.
'Cause all my life you have been faithful.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu. Alafu kama umesimama, kama umesimama, kama umesimama, endelea kusimama, tufunika macho yako.
I love you, Lord.
Kama umekaa, funika macho yako mahali umekaa. Kwa dakika moja ukiwa umefunika macho, kama umesimama au umekaa, ndani ya moyo wako, cheki maisha yako na mahali Mungu amekutoa na mahali Mungu amekufikisha sasa, na mshukuru Mungu kimya kimya. Shukuru Mungu tu kimya kimya, kama umesimama, kama umekaa, kwa dakika moja, wakati umefumba macho kimya kabisa, angalia Mungu alikokutoa na alikokufikisha, na mwambie Mungu asante kwa ajili ya nafasi ya ajabu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kuwa ni mwema kwenye maisha yetu, umekuwa ni mwema wa ajabu. Tukiangalia jinsi unavyotutendea, wewe ni mwema na mwaminifu. Huruma zako ni za ajabu, hata hatuangamii, nyingi mno. Rehema zako ni za milele, ni mpya kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi. Uaminifu wako Mungu haukomi. Tunakushukuru sana. Sante kwa upendo huu wa ajabu. Sante kwa upendo huu wa ajabu, Roho Mtakatifu. Umetuatamia siku 5 tayari za semina hii, na leo ni siku ya 6. Na leo umefanya mwanzo mpya kama ndio tunaanza siku ya kwanza. Tunakuabudu, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mtakatifu. Haulinganishwi wala haufananishwi. Sante kwa siku nyingine 7 ikiwemo hii ya leo ambayo ziko mbele yetu. Tuhudumie kwa viwango vipya kila siku, kila siku. Kesho Mungu tarehe 27 tunakuhitaji kwa kiwango kipya. Tarehe 28 tunakuhitaji kwa kiwango kipya. Tarehe 29 tunakuhitaji kwa kiwango kipya. Tarehe 30 tunakuhitaji kwa kiwango kipya. Tarehe 31 tunakuhitaji kwa viwango vipya. Na tarehe 1 ya Bwana, upako wako wa Omega uwe na sisi, umalize nasi, lakini uwe ni mwanzo wa upako wako wa Alfa wa kuweka na kuanza shughuli ya kiuchumi ambayo umeachia ndani yetu. Tunakuamini, haujawahi kushindwa, haujawahi kutuangusha, na tuko hapa kwa sababu tumekuamini ya kwamba unaweza kutuvusha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Tuseme tena amen. Naweza mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ile msemo wa Daudi ya kwamba natamani unifanye moja ya nguzo katika nyumba yako, ili napowatembelea wengine na mimi unikute. Bwana Yesu asifiwe. Au unifanye kama bawabu kwenye nyumba yako, unapowatembelea wengine na mimi unikute. Uwepo wa Bwana ni mzuri kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nitakuwa na wewe dakika chache ambazo zimebaki. Leo ni siku yetu ya 6. Tayari tuna mfululizo mitano ambayo imetangulia, na somo letu lina kichwa ambacho kinasema wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Tayari tumeshakuwa na mifululizo mitano nyuma ambayo hatuwezi kuirudia kwa wale ambao hamkuwepo. Lakini leo nataka nikuletee, tuendelee na lile somo ambalo tumelianza ambalo linasema funguo nane za kukusaidia kufanikiwa kiuchumi. Funguo nane za kukusaidia kufanikiwa kiuchumi. Ninaamini nasikika vizuri mpaka kule nyuma. Nasikika vizuri dokta? Dokta, unanipata au sisikiki? Unanipata au sisikiki? Kuna mwangwi. Kuna mwangwi, maiki haisikiki vizuri. Na feni pia nafikiri labda hizi zingezimwa za upande huu. Zikizimwa hapa panakuwa pana utulivu kidogo. Tuvumilie joto kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na kujifunza zile funguo 8 za kukufanikisha kiuchumi. Na tayari nimeshakuwekea funguo kadhaa, kama nakumbuka 4 nafikiri. Kama ni sawa sema ndivyo. Au nimesahau? 4 sio? Na ya mwisho tulimalizia ile ya kujifunza kudumu katika matumizi ya lazima, sio? Jana tulikuwa na somo jingine la kuhuisha jina ambalo ni ukuhani wa kiuchumi, na niligusia tu kidogo tukafanya maombi jana. Nitalifundisha lile somo mwakani Mungu akipenda. Maombi ya kiuchumi ni tofauti kidogo na maombi ya ajenda nyingine. Ndio maana Biblia imeelekeza muombe kwa sala zote na maombi yote. Kwa hiyo kuna maombi ya aina mbalimbali na kuna staili ya kuombea uchumi ambayo ni tofauti na unavyoombea mambo mengine. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, kama mwakani Mungu atatupa nafasi, tutajifunza ukuhani wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikufundisha siku ile mambo au funguo 4. Ya kwanza tukasema mpende Mungu, ya pili tukasema mjue sana Mungu, Ya tatu, kama niko sawa sawa, maana tulisema tii neno la Mungu, si ndio? Alafu ya nne tukasema ujifunze kudumu katika matumizi yaliyo ya lazima, na nikakwambia ile kanuni ya mgawanyo wa fedha inayopita mkononi mwako, 10% ni zaka, 20% ni kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku, 20% nyingine ni kwa ajili ya akiba, 20% kwa ajili ya uwekezaji, hizo ni 70%, inabaki 30% ambayo tulisema kulingana na maelekezo ya Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7 na vile vitabu tulisoma vya Mwanzo, mgawanyo wa 30% unalipa madeni. Elisha alimwambia lipa deni zako, na madeni tulisema ya kwanza ni hiyo 70% ambayo tayari umewekewa. Baada ya hapo, kama una watu wanakudai, hakikisha umewalipa. Madeni yanafunga maendeleo yako. Siku nyingine nitakufundisha kama nikipata nafasi. Na sadaka zingine, shukrani kuu, kama unataka kutoa shukrani, sadaka za ujenzi, sadaka nyingine tulizonazo zinatoka kwa ajili ya 30%. Kama unahitaji kutoa msaada kwa wengine na matumizi yako mengineyo yanatakiwa yatoke ndani ya ile 30%. 70 ilishapewa kazi ya kufanya. Na nikakwambia kwa nini ninaamini ni formula sahihi, maana kuna formula ambayo nilisema mwenzetu Michael alisema amefundishwa, na kwa kweli mimi sijawahi kuisikia, lakini nafikiri kuna watu wengi ambao kwenye secular wana formula nyingi, lakini hii ni ya kibiblia na ya kibiblia ni sahihi zaidi. Kwa hiyo nikakwambia kwa nini nina uhakika kwamba imethibitishwa, na nikakwambia imethibitishwa mara 4 na Yusufu kwa Benjamin na kwa baba yake Yakobo na kwa Farao mara 4, na ukiweka na ile maelekezo ya Yusufu kwa Farao mara 5 ilithibitishwa. So unaona formula yenyewe ni sehemu ya 5, yani 1 ya 5, na Yusufu ameiongea hii formula siku ile nilikwambia mara 4, lakini Mungu ananisemesha jambo nililokusemesha mwishoni, nalo amenisemesha kwa jinsi ya tofauti. Kwa hiyo ni mara 5, mara 5 Mungu alithibitisha. Zote nilikwambia siku ile, sema ile ya mwisho sikuiweka kama point, lakini nilikwambia alimpa Benjamin sehemu ya 5 ya chakula mara 5 zaidi ya wenzake. Tunaenda sawa sawa, chakula mara 5 zaidi. Kwa hiyo chakula ni matumizi ya kila siku. Kwa hiyo kama alimpa mara 5 wenzake wakapata 1 ya 5, maana yake alikuwa anawaambia kwa matumizi yenu ya kila siku, na ndio maana alimpa chakula kutoka mezani kwake na akampa chakula njiani, walivyokuwa wanaenda njiani wakafungashiwa na chakula cha njiani. Kwa hiyo chakula kilikuwa kinawakilisha matumizi ya kila siku, kwa sababu kinaliwa kila siku, na kwa sababu ni matumizi ya kila siku na alivyowapa na chakula cha njiani, alikuwa anawasemesha kwamba matumizi yako ya kila siku hayatakiwi kuzidi kipato chako 20%. Kwa hiyo sio tu alikuwa anathibitisha asilimia, alikuwa anathibitisha na hizi aina za matumizi ambazo nilikwambia za mgawanyo. Alivyosema alimpa chakula toka mezani kwake na chakula cha njiani, alikuwa anawaambia matumizi yenu ya kila siku yasizidi 20%, kwa sababu chakula kinaliwa kila siku. Akampa nguo 5 zaidi ya wenzake. Hii sikukwambia siku ile, kwa hiyo naikazia tu, nilitaka niache. Lakini alivyompa nguo 5 zaidi ya wenzake, angalia, nguo hainunuliwi mara kwa mara, na wengine wanainunua kwa msimu, wanaweka akiba ili anunue nguo ya Christmas, si ndio? Na nyingine ukinunua mwaka mzima unapita miaka miwili hujanunua nguo. Kwa hiyo alivyokuwa anawapa nguo, alikuwa anawasemesha kwa habari ya akiba. Na akiba inafanya nini? Akiba inakuhifadhi kama vile nguo inavyokuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anawaambia, hey, mjistiri kwa kipato mnachokipata ili baadaye msije mkatembea uchi. Kutembea uchi ni kudhalilika. Kwa hiyo akawa anawaambia wekeni akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ndio maana aliwapa nguo. Akampa fedha 300. Fedha ni uchumi, au ndio inawakilisha uthamani wa kiuchumi wa eneo husika. Kwa alivyokuwa anampa fedha 300, ilikuwa imebaki miaka 5, ni fedha 60 kila mwaka, fedha 5 kila mwezi ni 1 ya 5. Lakini alikuwa anawasemesha jambo la uwekezaji, investment, kwa sababu hiyo ndio inayobeba uwekezaji. Fedha au dhahabu ilikuwa inabeba uwekezaji. Kwa alivyowapa sehemu ya 5 ya wenzake, sehemu ya 5 ya fedha yote walionayo kwa mwaka, alikuwa anatuambia sehemu ya 5 ya kipato chetu sharti kiwekezwe, ambayo ni 20%. Kwa hiyo alithibitisha si tu kwa asilimia, lakini na kwa maana yenyewe ya nini anataka kifanyike. Tunaenda sawa sawa. Angalia, akawachukua ndugu zake watano Yusufu akawapeleka mbele ya Farao ili waulizwe na Farao Wahojiwe kwa niaba ya wenzao wote watoto wa Yakobo, na akawaambia watakapohojiwa nini waseme. Tunaenda sawa sawa? Akawaambia na wakihojiwa nini waseme. Alikuwa anawasemesha hali yao ya kiroho na thamani ya kila hiyo asilimia ambayo amewatajia kiroho inatakiwa iweje. Na alikuwa anawaambia hizi asilimia 20, sehemu ya 5 ambazo nimewapatia zote hazitakuwa na maana kama kiroho hamjajifunza kuziwekea maana. Kumbuka tulisema fedha yako thamani yake inaanzia rohoni, si ndio? Sasa akawapeleka ndugu zake watano wakahojiwa. Cheki walivyohojiwa, baadaye akampeleka mzee Yakobo mwenyewe kwa Farao. Ndivyo Biblia inavyosema. Baada ya kuwa wale ndugu zake wamehojiwa, Mwanzo sura 47 mstari wa 7, mzee Yakobo naye akapelekwa kwa Farao. Biblia inasema mzee Yakobo akambariki Farao. Tunaenda sawa? Sasa nisikilize. Unasema sehemu ya 5 hapo imetoka wapi? Kila mtoto unayemzaa ni sehemu yako, si ndio? Au wenzangu mnaelewaje? Mimi na watoto 4, kila mtoto wangu ni sehemu yangu imejigawa ili kumtengeneza, si ndio? Si ndio maana tunapima DNA kama tuna wasiwasi, maana kama si sehemu yako DNA inakataa. Haleluya. Kila mtoto ni sehemu yako. Kwa hiyo kwa mzee Yakobo ni sahihi kusema alikuwa amejigawa mara 12, maana alikuwa na watoto 12. Na kila mtoto alikuwa ni kabila tofauti la Israeli. Kwa kila mtoto alikuwa ni sehemu ya mzee Yusufu, ya mzee Yakobo inayojitegemea. Tunaenda sawa? Kwa hiyo angalia Yusufu alivyokuwa anahitaji watu wa kuwawakilisha Israeli na familia ya baba yake Yakobo. Hakupeleka ndugu zake wote. Alichukua sehemu ya 5 ya uzao wa mzee Yakobo, kwa sababu hawa watu watano kila mmoja alikuwa ni sehemu moja ya mzee Yakobo. Hesabu ngumu, lakini sasa tufanyeje? Ndio majira yameachiliwa. Haleluya. Kwa hiyo nao walikuwa sehemu ya 5. Kwa hiyo alikuwa anawaambia pia, haya yote mnayoyapokea kama mlivyozaliwa na mzee Yakobo, hizo asilimia 20 zenu sharti nazo ziendelee kuzaa. Tunaenda sawa sawa? Sharti zizae, na ili zizae, kumbuka somo letu la jana, sharti ziwe na baraka ya ubaba ya Mungu. Na ndio maana mzee Yakobo, angalia mzee Yakobo alivyoenda, hakumbarikia Yusufu au watoto wake, alimbariki Farao ambaye alikuwa ni chanzo cha kufanikiwa kwao. Tunaenda sawa sawa? Kwa mzee Yakobo alikuwa anahuisha hizi asilimia na anatuonyesha kwamba hizi asilimia haziwezi kwenda kimwili, sharti uwe na uhuisho wa nguvu ya Baba yetu aliye mbinguni ambaye ni Mungu, ili uweze kuziishi. Na alivyombarikia, kasome Biblia yako ya ajabu sana. Tunajua Israeli walikaa Misri miaka 400 karibu na 50. Lakini kiukweli sio miaka yote walikuwa utumwani. Miaka zaidi ya 200 Biblia inasema walikaa chini ya neema ya Yusufu. Kwa hiyo kwa miaka zaidi ya 200 na hawakuwa utumwani, walikuwa Goshen, wanakula bata Misri kwa miaka zaidi ya 200 na Biblia inasema mpaka alipoibuka Farao asiyemjua Yusufu. Hiyo Farao asiyemjua Yusufu alivyokuja kuibuka, kumbuka Farao ni nafasi, sio mtu. Ilikuwa ni kama hapa tunaita rais. Kwa hiyo Farao ilikuwa ni cheo cha mtawala wa Misri, hakuwa mtu, ilikuwa ni cheo cha utawala. Kwa hiyo waliibuka wafalme wengi baada ya Farao ambaye Yusufu alimkuta. Na hawa wote waliokuwa wanainuka walikuwa wanamjua Yusufu. Zaidi ya miaka 200 nafikiri 50 au 280, hawa wote mafarao walikuwa wanamjua Yusufu, na kwa hiyo hawawatesi Israeli. Miaka 200 nafikiri na 50 au na 80, sikumbuki vizuri, ndipo akatokea Farao asiyemjua Yusufu. Akasema watu hao wameongezeka sana, tusipoangalia watatuteka, akawafanya kuwa watumwa. Kwa hiyo walikaa utumwani au kwa kutumikia kwa miaka labda 200 au chini ya 200, lakini mingine walikuwa ni miaka ya kuenjoy. Kwa hiyo baraka ya mzee Yusufu aliyoachia kwenye kiti cha Farao, kumbuka Farao sio jina, ni kiti, ni nafasi. Baraka ya mzee Yakobo aliyoachia kwenye kiti cha Farao ilidumu kwa zaidi ya miaka 200 na ikiwatunza Israeli. Katika jina la Yesu Kristo na kwa neema ya Kristo Yesu, wewe unayesikiliza semina hii ukawe na upako wa kutunza uchumi wako na baraka zako za kirohoni Kwa vizazi na vizazi mbele yako vijavyo, katika jina la Yesu. Kila utakalolianzisha sasa au ambalo umekwisha lianzisha halitaishia kwako, halitaishia kwa watoto wako, halitaishia kwa wajukuu wako. Nguvu ya Mungu ambayo unapokea kwenye semina hii na ambayo umepokea jana na tutakayoendelea kupokea hadi Jumapili italinda huo uchumi wako mpaka jina lako litakaposahaulika, mpaka jina lako litakapoacha kutajwa, kwa sababu Mungu tunayemwamini ameruhusu jambo hili litokee katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa nikupe kama pointi mbili tatu nyingine alafu tumalize kwa sababu ya muda, tutamalizia kesho. Nilikuwa nataka nimalize hii kitu leo lakini naona sitaweza kumaliza. Na Mungu amefanya jambo la ajabu leo kidogo. Najua napenda kuandika notes zangu upya hata kama ninazo. Kwa kila nikifundisha naandika upya siku hiyo. Kwa hiyo leo nilikuwa nimeandika notes za kukufundisha za pointi ya 5, sio? Za pointi ya 5 ambayo nikawa na uzito kidogo wa kuifundisha. Kila nikijaribu nimeiandika skeleton, ila nilitaka niiwekee mifano. Lakini kila nikitaka kuwekea mifano napata uzito. Kwa nikawa naendelea kumwomba Mungu. Alafu baadaye nikajisemesha nikasema ngoja niandike ya kesho kwa sababu yenyewe tayari nimeiandika sehemu fulani, ni kuchukua na kuhamisha na kuiweka sawa. Kwa hiyo nikaanza kuandika notes za kukufundisha kesho. Nikamaliza. Na nilipomaliza Roho Mtakatifu akaniambia hizi ndio za leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuletee hiki leo, lakini kimsingi ilikuwa nikiachilie kesho. Alafu kesho nitakuletea kile ambacho nataka nikiachilie leo na ni kizito kidogo. Nafikiri ndio maana kimepewa siku ya kesho. Kesho nitakufundisha kanuni ya udhibiti na matumizi ya fedha. Kanuni ya udhibiti na matumizi ya fedha, Financial Management Principles from the Bible. Nitakufundisha kesho. Muhimu sana. Ndio maana hili somo linaitwa funguo za kukufanikisha kiuchumi. Sikia, chukua ile sehemu ya kwanza iishi, chukua sehemu ambayo tutaanza Jumatano kufundishana ya biashara na ajira iishi. Hii sehemu tunayojifunza ukiikosea zile zote hazikufanikishi. Ndio maana iko katikati. Kwa hizi ni funguo kweli. Hivi ndio vinakufanya elimu uliyopata ya fedha kwamba ni jambo la rohoni, kazi utakayokuwa nayo itakuletea fedha, kama ni biashara itakuletea fedha. Hivi vyote vinakuja kurudi hapa katikati, vinashikwa na hii misingi 8 ambayo nakufundisha, na kesho nitakufundisha financial management, msingi wa kudhibiti na matumizi yanayopita mkononi mwako. Nitakufundisha kesho. Kesho tutakuwa na ajenda hiyo tu. Lakini leo kabla sijaleta kile ambacho nitaka kukwambia au ambacho nilipewa cha jana nikilete leo, ngoja nimalizie pointi mbili. Pointi ya 5 ndogo ndogo hivi nizimalizie, alafu nilete ile kama pointi ya mwisho. Pointi ya 5 au ufunguo wa 5 ya kwa nini unahitaji au wa kukusaidia ili kuwa na ongezeko kwenye maisha yako ni kufanya kazi. Hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Mithali ile sura ya 10 mstari wa 4. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Angalia, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo usifanye kazi kwa ulegevu, kwa sababu ukifanya kazi kwa ulegevu unakuwa maskini. Fanya kazi kwa bidii unatajirishwa. Sikiliza, hii inaweza kuwa kazi yako au inaweza ikawa ajira kokote. Hajasema kazi ya kuajiriwa au kazi yako binafsi, amesema tu kazi. Kwa hiyo popote unapopata fursa ya kufanya kazi, fanya kazi. Tunaenda sawa sawa. Miaka fulani, sikumbuki mwaka gani, lakini miaka ya nyuma kidogo, nilienda Kilimanjaro na nikaingia ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwenye bango la mlango wa kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kulikuwa kuna maandishi niliyaposti nafikiri Facebook yako hadi leo nikiangalia, yanasema umeomba kazi, Nafikiri namna hiyo, umeomba kazi ukaacha kazi, fanya kazi, kitu kama hicho nafikiri. Kwa hiyo kwa sababu uliacha kazi yako ukaomba kazi umepewa, wanasema fanya kazi, maana uliiomba na ukaacha uliko tuko kwa ajili hapa. Kwa hiyo wanasema fanya kazi. Uliacha kazi ukaomba kazi, fanya kazi. Ndio moto ulikuwa umeweka mlangoni na mimi naupenda. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi. Hakuna mbadala wa kufanikiwa zaidi ya kufanya kazi. Mimi nakubali kabisa ya kwamba miujiza inaweza ikakufanikisha. Hii unaenda unaambiwa pokea gari, pokea nyumba, Pokea. Mimi ni muamini wake 120%. Inawezekana kabisa. Biblia ndio inavyosema, hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu, hakuna jambo Mungu asiloweza, si ndio? Kwa hiyo Mungu kwa mapenzi yake naweza nikakutamkia na ukapokea hilo neno likafanyika imani ndani yako na linakuwa katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa. Lakini angalia, ugumu wake ni mmoja ambao watu wengi hawajui. Kila kilichozaliwa na muujiza hakitunzwi na muujiza, kinatunzwa na matendo ambayo ni kazi. Kwa hiyo hata nikikutamkia kwa muujiza, pokea nyumba, unisikilize, unaweza ukapata nyumba ya ghorofa, ina garden, ina taa kila sehemu, umeme wake kwa mwezi labda milioni 1. Haya, hauna kazi, unaihudumiaje? Utalala gizani kwenye ghorofa? Au ndio utaomba muujiza tena wa hela ya umeme? Utahitaji mtu wa garden, lazima alipwe. Hauna kazi, unamlipaje mtu wa garden? Utatuletea mambo ya Dr. nani sijui yule kwenye mnada 950 inapendeza. Maana ndio kitakachofuata. Kwa hiyo kinachokuja kwa muujiza hakilindwi na muujiza. Kinachokuja na muujiza kinalindwa na matendo ambayo ni kazi. Kwa hiyo kazi mwisho wa siku inatawala. Tunaenda sawa sawa. Hakikisha unafanya kazi. Na mistari iko mingi hapa ningeweza kukupa kwa sababu ya muda, labda nikusomee Mithali 11:27. Mithali 11:27, atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Hiyo ni 11:27. 12 Mithali 24, 12 Mithali 24, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Wandugu, halo, Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia wapendwa, tutapiga maombi, tutalalamika na kuandamana. Wageni wanapewa misamaha ya kodi, sisi wazawa tunatozwa kodi, tunalalamika. Tutalalamika mpaka sauti zitatuisha, tutalalamika mpaka sisi tutapigwa na risasi tufe. Kanuni ni moja tu, mwenye bidii anapewa msamaha wa kodi, na wale wamefanya bidii wanakuja na mpunga ambao walishauzalisha kwa bidii yao. Ni kanuni ya kibiblia, wao wapewe msamaha wa kodi. Wewe ambaye hutaki kufanya kazi kwa bidii, endelea kulipa kodi. Wengi hamjui kama unaweza kufanya biashara usilipe kodi. Lakini hata sasa kuna mamlaka zinaitwa kwa mfano Export Processing Zone, EPZA. Kule wanaenda wafanyabiashara kupitia Tanzania Investment Center, wakithibitishwa wanaenda kule wafanyabiashara, na wakiingia kule, ukisajili biashara yako unakuwa kwenye eneo la msamaha wa kodi, haulipi kodi ya mapato kwa kuanzia kwa miaka 10. 10 years. Fanya biashara, pata faida, kodi ya mapato hulipi. Nchi si ukae vizuri na sisi tukwambie mambo mazuri yaliko. Tatizo lako hutaki kuongea na watu. Nchi sasa angalia, wengi wanafikiri ni kwa ajili ya wageni, hata wazawa. Hata wazawa, hilo dirisha liko wazi. Una vigezo, unaenda unaomba Tanzania Investment, sijui EPZA, wanakupa msamaha wa kodi miaka 10, hautalipa corporate tax. 10 good years. Emfikiria miaka 10 ulipi kodi, uko wapi? Kwa nini Watanzania hatuchukui hiyo fursa? Kwa hiyo inawezekana ukaishi kwa msamaha wa kodi, maana ndio Biblia inavyosema. 27 hiyo Mithali 12, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Kwa hiyo ukiwa mvivu, hata kile ambacho unakizalisha hautakifaidi. Ndio Biblia inavyosema, mtu mvivu hapiki mawindo yake. Kwa hata kile kidogo unachozalisha kitachukuliwa. Kwani Biblia inasemaje? Asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo hakuna mtu asiye na kitu. Hakuna mtu kibiblia asiye na kitu. Asiye nacho hata kile alichonacho. Maana yake kila mtu ana kitu. Na ndiko fedha imekojificha, tulikokuwa tunaongea zile maeneo 8 fedha imejificha. Sasa hata hicho ambacho unacho kama maarifa, ukiwa mvivu, miguu yako haitaweza kukipeleka market, sokoni, na kwa hiyo hakitakufaidisha. Si umeelewa tulikotoka? Ndivyo Biblia inavyosema. 13 mstari wa 4 Mithali anasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Hawa ndio wapendwa, wakiona simu ya bosi wanasikitika, wanajua hapa tena nimeitwa kazini. Ni Biblia inasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Kwa hiyo yeye anaitiwa kazi na bosi ambayo ni hela, anasikitika, anatukana siku nzima, ameitwa Jumamosi kazini.
Anaenda ana kinyongo, hafanyi kazi vizuri. Mwisho katikati ya kazi bosi anamwangalia, anamwambia Aro, nenda zako nyumbani. Alafu anaita mtu mwingine Jumamosi hiyo hiyo katikati ya siku anakuja anafanya ile kazi masaa mawili, anampa shukrani 100,000. Wewe umepoteza hela, umepoteza na nauli, maana umeenda na nauli yako. Kwa hiyo amekula hata sehemu ya akiba yako na umeenda umefanya kazi bure. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. 16 Mithali 26, 16 Mithali 26, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. 21 Mithali mstari wa 5, 21 Mithali, wazao wa wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kwa hiyo bidii inarithishwa. Wazao wa wenye bidii huelekea utajiri tu. Unapokuwa na bidii ya kazi, watoto wako pia wanarithi bidii ya kazi, na kizazi na kizazi mnakuwa matajiri tu. Ndio maana matajiri wanabaki kuwa matajiri, maskini wanabaki kuwa maskini. Ndivyo ilivyo, hiyo gepo haishi. Mtakimbiza, mtapiga wageni ya kwamba wamekuja kuchukua mali zenu, lakini nyinyi wavivu ndio fungu mmechagua, nao wana bidii. Kwa hiyo watoto wanarithi jinsi za ubidii. Tunaenda sawa sawa? Haleluya. Nilikuwa nawapeleka watoto wangu shambani. Prosper mdogo sio kama ana miaka 3, anachukua jembe analima. Tunapanda mahindi. Wakija kinamkisha weekend nawapeleka shambani. Sasa hivi muulize mama yao. Jumamosi angalau siku nyingi hatujaenda kidogo kama wanasahau, lakini ikifika Ijumaa mindset yao, dadi Jumamosi shamba. Na wakiamka wanavaa mabuti, wako hai, wanatamani usiku uishe, wakimbia waende shamba. Nini? Bidii inarithishwa. Kwa sharti jifunze kufanya kazi kwa bidii. Ukiwa mvivu unakuwa mvivu hivyo hivyo. Haleluya. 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 Ndio maana hata nchi hii kuna watu wa kazi fulani wanachukuliwa kwenye kabila fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu kwenye hilo kabila alithibitisha ya kwamba wao ni wa bidii. Kwa hiyo imekuwa ni formula. Kuna mtu kwenye hiyo kabila alithibitisha kwamba wao wanaweza kutunza siri. Kwa hiyo imekuwa ni formula. Ndivyo ilivyo kiroho, jinsi za kiroho zinarithi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe mstari wa mwisho tumalize hii point. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Maana utasema unasoma Agano la Kale tu. Haya, Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Nikuonyeshe kanuni moja hapa, afu nikupe pointi nyingine alafu tutamaliza. Sura ya 15 Wakorintho wa kwanza mstari wa 10. Angalia hii formula. Biblia inasema lakini kwa neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema ni kupewa kwa upendeleo. Unakumbuka nilichokuambia? Neema ni sawa na kusema umepewa muujiza, kwa sababu umepewa bila kustahili. Kwa hiyo Paulo anasema kwa kupendelewa na Mungu, au tungeweza kusema kwa muujiza nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Wapendwa, mnisikilize. Anasema hivi, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, kwa upendeleo wa Mungu, sio kwa kitu kingine. Ungeweza kusema kwa muujiza wa Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini Paulo anatuambia kuna kitu kimejificha rohoni. Anasema lakini hii neema iliyo kwangu ilikuwa si bure. Angalia. Kwa nini? Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wale wote. Unanisikia? Anasema ni kweli kuna neema ya Mungu ya kunitajirisha, na hii neema ikija itanitajirisha, lakini hii neema ikinitajirisha haiji bure, inahitaji kitu kingine ambacho anasema ni kazi. Na anasema na mimi nilifanya kazi kupita wao wote. Angalia, wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Umeona hiyo formula? Hii formula inasema hivi, kuna neema ya Mungu ambayo imenifanya niwe tajiri, na huku pia kuna neema ya Mungu ambayo imenishika. Hapa katikati kuna kazi. Ushaona ule mzani wa wanasheria? Mzani wa wanasheria umekaa huku una kindoo na huku una kindoo, alafu una balance, si ndio? Kindoo cha kushoto ni neema ya Mungu, kindoo cha kulia ni neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu inakupa utajiri. Neema ya Mungu iko tayari kukuongeza kwenye utajiri na kuuhifadhi. Kinachouhifadhi utajiri hapa na kuuzidisha na kuufanya uwepo ni kazi. Ndio maana anasema kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo, lakini hii neema sio bure. Nikishaipata sharti nilipie. Kuilipia ni sharti nifanye kazi, Na nikifanya kazi, kumbuka tulikotoka jana, kila unapofanikiwa na umerudisha hiyo shukrani kwa Mungu, Mungu anakuongeza na kusemesha kukuongeza. Kwa hiyo inafunguka neema zaidi ya kukufanikisha kwenye kazi yako. Kwa hiyo unaongezeka kutoka utukufu hata utukufu kwa neema ya Mungu, ambayo kwa kweli ni matendo, ni matunda ya matendo ya kazi ambayo unafanya. Ndio maana Paulo ikafika sema akawaambia, asiyefanya kazi na asile chakula. Maana yake asiyefanya kazi na afe. Hey, wapendwa, mmenisikia? Paulo anasema asiyefanya kazi na asile chakula. Usipokula chakula unakufa. Kwa hiyo Paulo anasema asiyefanya kazi kufa na afe. Na usitegemee neema ya Mungu kaacha kufanya kazi, kwa sababu neema ya Mungu katikati imebalansishwa na kazi. Angalia pointi ya ngapi? Ya tano, ya sita. Pointi ya sita, sharti uwe mtoaji. Hakikisha huu ni ufunguo wa kutoa. Nilikwambia siku ile kwenye yale maeneo ambako fedha imejificha, moja ya eneo ambapo fedha imejificha ni utoaji, na hamna namna nzuri ya kueleza zaidi ya niliyokueleza siku ile. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtoaji. Nilikuonyesha siku ile Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38 ya kwamba ukitoa, Biblia imesema wapeni watu vitu. Injili ya Luka 6:38, wapeni watu vitu. Imeongelea kutoa mara moja. Lakini angalia, nilikwambia siku ile inaongelea kupokea baada ya kutoa mara sita. Kwa hiyo kila anayetoa amejihakikishia ongezeko, kwa sababu kwa kila unachokitoa angalau kwa Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38 una uhakika wa kupokea mara sita. Kwa sababu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa mara moja, kwa kipimo cha kujaa mara mbili, na kusukwasukwa mara tatu, na kushindiliwa si mara nne. Ameongea sita, hadi kumwagika mara tano, vifuani mwenu mara sita. Easy. Sasa unaweza, kazi zinakuja zenyewe kama Paulo anavyosema kwa neema ya Mungu. Sasa watu wanakupigia wanakutafuta kufanya na wewe kazi, kwa sababu neema ya Mungu iko kwako na kwa sababu unakuwa ni mtoaji. Hakuna aliye mtoaji ambaye amefilisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4:17, maana sikutamani kile kipawa cha utoaji. Filipi 4:17, bali nafurahia kule kuongezeka kwa kazi ya matunda yenu. Hao Wafilipi walitoa kwa Paulo. Paulo akasema ninafurahi kwa sababu mmeuishwa tena nafsi zenu kunitolea. Lakini huku kunitolea sikufurahi sana. Ninachofurahi nikiangalia kwenye kutoa, ninaona kuna ongezeko la thamani katika hazina yenu. Na hilo ndilo ninalolifurahia. Kwa hiyo kila kutoa kuna ongezeko, kila kutoa kuna ongezeko. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa mtoaji. Utoaji sio upotezaji. Utoaji ni uwekezaji. Na siku nyingine nitakufundisha hilo. Pointi ya ngapi? Ya sita? Ya saba. Pointi ya saba, alafu tutamaliza kwa leo. Kesho nitakupa ile pointi ya 8. Pointi ya saba ambayo nataka niachie, ambayo ndio ile nasema ilikuwa ije kesho lakini inakuja leo, alafu ya leo itakwenda kesho. Jumapili nilimwomba Baba, sijui kama utakuwa una badiliko labda tutasema, lakini nilimwomba tuwe na ibada moja. Baba, sijui itakuwa hivyo, sijui nikatangaza ulongo. Amen, nitaongea na Baba, lakini niliomba tuwe na ibada moja, naam, kwa sababu tunamalizia semina. Anasema ndio, kwa sababu tunamalizia semina. Kwa hiyo jiandae, Jumapili tutakuwa na ibada moja. Sikiliza, Mungu ananisemesha kitu kwenye maombi ya Jumapili. Kuna upako ambao umeachiliwa wa kuinua kila aliye mlemavu. Kwa hiyo kama una ndugu yako ni kiwete, hasikii, haoni, kwenye madhabahu hii Jumapili atatembea, ataona, atasikia. Kama una ndugu yako ana udhaifu wowote wa kimwili, udhaifu. Matendo 3:6, Petro akamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho, simama uondoke. Akamwona anachelewa chelewa, akamshika mkono akamsimamisha, akaingia naye hekaluni, na hiyo ilikuwa ndio kutoka kwake. Hapa Jumapili wasipotaka kusimama baada ya neno letu, tutawashika mikono tuwasimamishe na watatembea. Kwa hiyo iombee, lakini jipange kwa ajili ya hiyo siku. Haleluya. Haleluya. Pointi ya saba, pima mafanikio yako na mahusiano yako na Mungu mara kwa mara. Hakikisha kila wakati unapima mafanikio yako na mahusiano yako na Mungu. Itakusaidia kuhakikisha ya kwamba Mungu anaendelea kukufanikisha. Hakikisha mara zote unapima mafanikio yako na mahusiano yako na Mungu. Yeremia ile 22:21 unakumbuka alisema, nalikusemesha katika kufanikiwa kwako, lakini haukutaka kusikia. Nikakwambia kila unapofanikiwa Mungu anatafuta kukusemesha. Kwa hiyo hakikisha muda wote mafanikio yakija, ukiongeza mafanikio, umetoa sadaka yako ya limbuko, umetoa fungu la 10, umefanya hizi formula nilizokuambia, cheki muda wote. Kila siku ningekwambia kabla hujalala, fanya tathmini ya mahusiano yako na Mungu. Yamebaki pale pale au fedha imeyapeleka? Kila siku utasema nimepata mafanikio leo, sijasali, nimechoka sana, hii ni saa 5, nilale, nitasali kesho. Ujue mafanikio yako yanaanza kukuharibu mahusiano yako na Mungu. Tunaenda sawa? Nilikuwa nafanya kazi na mtu mmoja wa wenzetu wa mama mdogo, bosi. Mkisafiri naye safari moja nimeenda naye Iringa, ana mkeka wake sijui anaita nini wa kuswalia kwenye gari yake Land Cruiser. Halo, ikifika sijui saa 2, ikifika saa 7, gari kokote iliko mtapaki. Kokote. Hata kama ni Mikumi mbuga ya manyama utapaki. Kama hawezi kutoka nje akatandika sijui ule mkeka wake akaswali, anakunja siti za nyuma zote, anatandika, mnamsubiria anaswali hata kama ni Mikumi. Baada ya hapo mnaendelea na safari yenu. Wako wapi Wakristo ambao wana ujasiri wa kusema hii saa 7 mpaka saa 8 duka halifunguliwi, ni muda wa maombi? Hakuna, tafuta. Tukienda kwa Wahindi, tukienda kwa wenzetu sijui nani, tunapanga mpaka foleni nje, tunasubiri muda wa kula mpaka warudi. Utalalamika lakini utasubiri. Sijui wanaenda kuomba kweli au wakati mwingine wanapiga story ndani, mimi sielewi. Lakini wamesema huu ni muda wa ibada, wanafunga. Wewe kwa nini unataka uuze masaa 24 ya siku? Pima mafanikio yako na Mungu wako. Ndio maana wametu overtake. Angalia, airport zote zina misikiti, hazina makanisa. Wewe angalia, wao wana eneo za kuswalia, wana mavyumba yao. Kanisa hamna. Sasa jifanye Mungu wako unamwamini sana, ukaingie kwamba na mimi hii ni sehemu ya kusali, uingie na viatu vyako kwenye ule msikiti ukamwombe Mungu wako. Kama hatujabadili jina lako tukakuongezea jina la tatu ukaitwa marehemu. Nikupe story moja. Nikupe story. Nikiwa form 4 nilisimamishwa shule. Nikapewa suspension. Na not form 4, form 5, form 5, form 6, form 6. Nilisimamishwa nikapewa suspension. Na suspension yenyewe ilikuwa ya term ya mwisho ambayo tunaelekea kwenye mitihani. Kwa hiyo tukaambiwa hamruhusiwi kurudi hapa shule, mtakuja kufanya mitihani tu, na mnakuja mna escort ya polisi getini, mnaingia unafanya mtihani, umesimamiwa na polisi, alafu unatolewa na polisi getini unaondoka. Yaani hutaki kuonekana. Ni story ndefu, mahali pengine nishatoa shuhuda sitakupa, lakini labda nikupe sababu usije ukasema mtumishi alikuwa kibaka. Nilikuwa nimepeleka watu kwenye mkutano, kwenye graduation ya UKWATA, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya mashariki kule Moshi walikuwa wanaita. Tukamwalika mgeni rasmi mtu mmoja anaitwa Mzee Ndesamburo kipindi hicho, na alikuwa anashindania ubunge na mama mmoja anaitwa Mama Minde, shemeji yake rais mmoja wapo, na ikawa ni kesi kubwa ya kwamba nimepeleka wanafunzi kwenye siasa. Kwa hiyo wakanitengenezea mazingira, wakanila kichwa. Kwa hiyo nikaenda kukaa Mwanza kwa mama yangu mdogo. Nilivyoenda kukaa Mwanza kwa mama yangu mdogo, nikalazimika kusoma tuition. Sijawahi kusoma tuition. Sasa nikasema lazima nisome tuition. Kwa hiyo nikawa nasoma tuition, somo mojawapo ni hesabu. Na nikawa nasoma shule moja inaitwa Takwa, iko Mwanza. Ni ya Kiislamu, wana msikiti kwenye ile shule. Sijui kwa kipindi kile sana taratibu za Waislamu. Lakini ikipigwa azana ile saa 7, walimu wote madarasani wanasimama mpaka ishe. Akiwa ameweka mkono atauacha hivyo hivyo mpaka ishe, ndio anaweza kuendelea. Sasa siku moja mimi sijui sheria za msikiti. Kwa hiyo nikawa nimetoka, wamepiga ile azana yao, mimi natembea. Kumbe wananipimia, wananiangalia. Nikafanya kosa moja la kiufundi. Kwenye ule msikiti kuna maeneo ambapo wananawa, kuna mabomba ya kunawa yanatoka maji. Mimi nimetembea mwendo, wale wanajua Mwanza kuna sehemu inaitwa Kigoto, ni pota za polisi mpaka Kirumba. Nikamwendo nimetembea kwa mguu, kwa hiyo nimeloa jasho na ndio nimefika naenda tuition. Kwa nataka nijimwagie angalau maji usoni ili niingie darasani nikiwa fresh. Nikapanda kwenda pale pana ngazi, Na viatu vyangu. Nikafika pale juu nikafungua maji nianze kunawa na viatu nimevivaa. Nilisikia takbir. Alafu walitoka wananikimbiza. Sijawahi kukimbia hizo mbio toka nizaliwe. Na tuition ilishia pale kwa sababu waliniambia hawa jamaa wakikuona tena hapa. Walinikimbiza sio kidogo. Nilikimbia siku hiyo, sijawahi kukimbia nakwambia. Mimi nishakukimbizwa na mbwa wa nyumbani, lakini sikukimbia kama siku ile. Sijui walitoa wapi panga, sijui walitoa wapi nguvu, maana wengine walikuwa ndani, lakini wote walitoka kama nyuki wananikimbiza. Sisahau ile siku. Baadaye nakuja kuuliza nini, akaambia lo, msikitini pale jamaa wanatawadha, wewe umeenda na viatu vyako. Swala nzima ikaharibika, umeharibu udhu. Hivi nilikuwa nafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unamsikiliza Mungu. Kila mafanikio yako yanapokuja, pima. Nilikuwa naongelea pima mafanikio yako na mahusiano yako na Mungu. Mafanikio yakija ndio Jumapili, muda wa kuhudumia wateja. Na mteja wa muhimu sana leo, acha nikamhudumie kanisani auji. Na hiyo ni shida. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako ya kiroho yanakuwa hivyo. Kimsingi Biblia inataka ufanikiwe rohoni kama unavyofanikiwa mwilini, viende sawa sawa. Na mimi ningeshauri ufanikiwe rohoni zaidi ya unavyofanikiwa mwilini. Waraka wa Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio yako ya kimwili yanatakana ya mechi na mafanikio yako ya kiroho, na ndivyo Biblia ilivyo. Sasa angalia viashiria vifuatavyo kama 7 au 8, nitavitaja haraka haraka tutamaliza, vitakusaidia kupima hali yako ya kiroho na hali yako ya kiuchumi. Unapoanza kufanikiwa, angalia maeneo haya 7 au 8 ya kibiblia ya kusaidia muda wote kupima. Ukiyaona yanatokea, ni kiashiria ya kwamba hali yako ya kiroho inaanza kutekwa na hali yako ya kiuchumi. Na nilimshangaa Mungu sana kwamba hivi vitu viko kwenye Biblia. Jambo la kwanza, jeuri. Ukiona jeuri imeanza kuibuka au kiburi ndani yako kwa sababu una mali, anza kujua taratibu moyo wako umeanza kupotea na kumsahau Bwana Mungu, kama anavyotuambia kwenye Kumbukumbu sura ya 8 ule mstari wa 12 hadi 20. Kumbukumbu anasema mali ikija, mtajenga nyumba nzuri, mtakaa ndani yake, mtaingia kwenye hiyo nchi. Anawatahadharisha wana wa Israeli, sura ya 8 Kumbukumbu kuanzia mstari wa 12 mpaka 20. Anasema haya mafanikio yakija, angalia moyo wako usije ukanyenyuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Moja ya sifa ya mali ikija, inaleta jeuri ndani ya moyo, inaleta nafsi ya kujiona yenyewe ni bora kuliko wengine, majirani, rafiki, mke, watoto. Inaanza kujiona ni bora kuliko hata Mungu aliyekupatia huo utajiri. Kwa hiyo jeuri, Mithali sura ya 10 anasema hivi, Mithali ile sura ya 10 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, Mithali sura ya 10 mstari wa 6, baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Kumbuka baraka ya Mungu hutajirisha. Maombi ya Yabesi ya jana, baraka inakukalia kichwani. Baraka ikukalia kichwani inafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, inakuletea watu. Jambo la pili, inakutengenezea mazingira ya kufanikiwa. Jambo la tatu, inakufungulia fursa. Hiyo nitakwambia labda siku nyingine, sijui kwa nini imedondoka. Lakini baraka ikikukalia inavuta watu wa kukufanikisha. Baraka ikikukalia inavuta mazingira ya kukufanikisha. Baraka ikikukalia inavuta fursa za kukufanikisha. Kwa hiyo anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Angalia, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Kwa hiyo baraka ikija ikikukalia kichwani, jeuri ikianza kunyenyuka, unabadilika kuwa mtu ambaye una baraka, unakuwa mtu mwovu na inakufunika kinywa. Kwa hiyo ukianza kupata mali, unaanza kuona kakiburi ka uzima kanaibuka ndani yako. Anza kuomba toba na kujisemesha kwamba mali haitanipelekesha. Tunaenda sawa sawa. Zaburi ya 62:10, mali zidipo usiangalie sana moyoni, kwa sababu mali ikizidi moyo nao unataka kunyenyuka, jeuri inanyenyuka. Sasa ulikuwa unasalimia watu usalimii, sasa ulikuwa ukitana na watu unasindikizana kituoni, saa hizi wakikupigia simu twende kazini unajifanya unachelewa, unaanza kuwa na jeuri fulani. Ukishaanza kuona kuna ka kitu kanasema mimi ni bora kwa sababu ya hela, ujue mahusiano yako na Mungu si muda mrefu yanaharibika, na huo hela hiyo fedha itapotea. Tunaenda sawa? Haleluya. Tunakumbuka ile Luka sura ya 12, habari ya yule tajiri.
Habari ya yule tajiri, kila mali ikizidi anasema sasa nitapanua ghala zangu na hivi ndivyo nitakavyofanya, anajiambia. Afu Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, wanataka roho yako usiku huu. Sura ya 12 ile Luka mstari wa 15, unaweza ukaendelea mpaka ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 21, unaweza ukasoma ile Luka sura ya 12. Tumpe tusimpe, naye akijua unafiki wao. Okay, hii ni Marko, Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 ule mstari wa 15, Biblia inasema huyu mtu akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Naye akawaambia sio habari ya tajiri, akisema shamba la mizabibu. Unaweza kusoma ile story yote. Mstari wa 18, naye atafanya hivi ni huyu mtu aliyefanikiwa. Akawaambia mithali, mstari wa 16, akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, maana yake limepata mafanikio. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, angalia, nafsi yangu na vitu vyote vema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Sijui akina nani, maana Mungu akasema ninataka roho yako, lakini akaona hata yeye mwenyewe Mungu haitaki roho yake. Kwa sababu alimwambia, si ndio Biblia imevyosema. Akamwambia, mpumbavu wewe, hata mimi roho yako siitaki, wanataka roho yako. Kwa hiyo kuna jamaa Israeli watoa roho wenyewe mnawaita, wamejiandaa, wakakabidhiwa roho ya ujamaa, alafu anaambia na vitu vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo ukishaanza umeona upata mali, unaendesha VX, unaona anatembea kwa miguu ni rofa tu, ujue hapo shida imeanza. Sio muda mrefu utapigwa. Sasa si lazima umpe kila mtu lifti, maana wengine wataleta nuksi. Lakini usimdharau kwa sababu hana ulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Angalia checklist ya pili. Checklist ya pili. Kuwakumbuka wenye haki. Ukishaona unapata mali, unaanza kuwasahau au kuwadharau wenye haki ambao ndio kimsingi walikuombea pengine wapendwa wakapata hiyo mali, ujue anguko lako limekaribia. Wapendwa, semeni amina. Mithali 10 mstari wa 7, kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Baraka ni utajiri wapendwa, bali jina la mtu mwovu litaoza. Kwa hiyo kuwakumbuka wenye haki ni baraka. Wakati una shida, umekusanya vikundi vya maombi, vinakuja vinaomba nyumbani kwako, mnafunga na kuomba, wanakuombea hapa kanisani, kazi yako imeharibika, hali yako ya uchumi haieleweki, sasa umerejeshwa. Wakipiga simu unasema wasumbufu. Wasumbufu hawa hawajui mimi niko na bosi. Wasumbufu hawa hawana kazi. Hawa hawana kazi, kazi yao kupiga piga simu. Lakini umesahau ndio hao mlisugua nao goti na machozi yao yamekufikisha hapo ulipo. Sasa ili uendelee kuwa tajiri, Biblia inasema wakumbuke wenye haki. Inawezekana ni kwa utajiri wako au kwa kuwaombea nao wafanikiwe kama wewe. Tunaenda sawa? Wenye haki lakini. Kwa hiyo hakikisha unawakumbuka wenye haki, watakatifu wenzako, wapendwa wenzako, wenye haki. Hakikisha ukishaona unaanza kuwadharau, ujue shida imeingia. Angalia ya tatu, huzuni. Ya tatu, huzuni. Mithali hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 22. Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana utajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Hii tumeongea sana huu mstari. Kwa hiyo ukishaona unapata mali alafu umeipata tu, moyo wako unaumia, moyo wako unasikitika, usifanye maamuzi ya haraka ya kutumia hiyo pesa au ya kufanya huo uwekezaji. Hakikisha unarudi kwenye magoti, unaomba, unaomba mpaka upate kibali. Tunaenda sawa sawa? Na kama uko tayari katikati ya hiyo biashara, ukisikia huzuni, ujue kuna kitu ambacho ibilisi anataka kupanda, kishughulikie, shughulikia hiyo huzuni mpaka uhakikishe hicho kitu kimekaa sawa, ndio ufanye maamuzi. Tunaenda sawa sawa? Na kama umeoa, mshirikishe mkeo. Nitakwambia hii point kule mwishoni. Kwa sababu wamama wamepewa kitu cha tofauti sana wa baba, mnisikilize. Wanaweza kuona kule tusikoona. Mimi kwa mfano nikisikia dili imetokea, damu yangu inachemka. Nataka hapo hapo niweke hela. Kwa naona faida. Lakini nimejifunza sifanyi kitu namshirikisha mke wangu. Nikimshirikisha, ukiona amesita kidogo anajifikiria, mwache ajifikirie. Akisema hii tuombee, ombea. Na kweli baada ya muda Hatufanyi hicho kitu, na unakuja kujua pengine kilikuwa kina shida ambayo ipo. Niliwahi kupata biashara moja hapa karibuni ya wazungu, ya wananunua makopo chakavu na wana mitambo wameiweka sehemu fulani Ubungo. Wanahitaji uwekezaji wa kama bilioni 1, lakini wakikupigia faida wanayopata bilioni 1 ndani ya mwaka imerudi, ndani ya miaka mitatu mnapata faida karibu bilioni 10. Akili yangu ikasisimka. Kwa hiyo nikaanza, wapi tunapata hii, tufanye chap chap, tununue kiwanda tufanye. Nikaenda mpaka tukaangalia kile kiwanda na mke wangu. Lakini akaniambia hii biashara kama ni nzuri hivi, kwa nini wao imewashinda? Swali la kwanza ananiuliza. Mimi sijajiuliza, mimi nimeona kweli na soko wanaoniambia wanalo Ulaya, unaona aisee kutoka huku hapa. Kwa nataka kwenda kuvunja benki niweke hela. Kwa hiyo tukasema hem tuliombee. Kwa hiyo kweli tukawa tunaomba. Na wanashawishi, wanashawishi, wanashawishi. Aliyeniunganisha nao walivyopata kweli namba yangu na mawasiliano yangu, wakamwambia huyu ndio mtu tulikuwa tunamtafuta. Na mimi wakaniambia, Baraka, wametuma email nyingi, wewe tumekusubiri muda mrefu, yani wewe hatutaki tena dili na mtu mwingine Tanzania. Wewe utakuwa ni in charge Tanzania, sisi tunabaki Ujerumani. Kwa hiyo wakaonyesha kwamba yani watu tumesha interview mpaka Wahindi wame interview wako Mbagala hapa wanasaga chupa. Wakasema hapana, sisi tunamtaka huyu. Wakatuma mpaka mkataba wa uwekezaji. Tukawa nao tunaomba tunaomba, ghafla ile biashara ikafa moyoni mwangu kabisa. Kwa hiyo nikamwambia mimi siweki hela hapa. Wakakasirika kwa sababu tumefanya maongezi mpaka draft ya contract imetumwa. Wakakasirika, wakanitafuta, baadaye wakarudi tena, nikajua kwa sababu wamekasirika si basi ndio biashara imeishia hapo. Baada ya muda kidogo wakarudi tena kumwambia jamaa, bana kweli tulikasirika lakini bado tunaona Baraka ni mtu sahihi. Hebu mbembeleza tufanye hii biashara. Nikamwambia halo, mbona mimi nishanawa mikono muda mrefu huko siko tena. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuepusha na mafanikio ambayo hayana baraka, moja ya kitu atakuwekea ndani yako ni huzuni. Utajisikia vibaya kuwekeza, utajisikia vibaya kufanya na huyo mtu, utajisikia vibaya kutoa hela yako. Achana na hiyo kitu, haijalishi unaiona ina faida kiasi gani. Tunaenda sawa sawa? Au unapata hela lakini kila siku unaumia kwa sababu mahusiano yako na Mungu unaona yanapotea. Rekebisha. Angalia jambo la nne. Jambo la nne, angalia hali ya mahali au ya mji unapoishi. Mafanikio ya kimungu yanafanikisha na nyumbani kwako na mji au mtaa unaoishi. Ukisha kuanza kuona umefanikiwa mtaa mzima, wewe tu ni tajiri mtaa mzima, usifurahie. Maana yake kuna shida hapo kwenye huo mtaa. Ukishaanza kuona maduka yote, wewe duka lako tu ndio wanakuita mangi, umekuwa ni mtaalamu hapo, unajiona bingwa, anguko lako litakuwa kubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaangalia hali ya kiroho ya nje ya mazingira ya nyumbani kwako na mji unaoishi. Mithali 11 mstari wa 11 anasema hivi. Mithali 11 mstari wa 11, mji hutukuzwa, angalia, mji hufahamika kwa mbaraka wa wenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Kwa hiyo mji unafahamika, unapata heshima kwa mbaraka, kwa utajiri, kwa kufanikiwa kwa wenye haki. Kwa hiyo kila unavyofanikiwa, sharti mji wako nao ufanikiwe. Tunaenda sawa sawa? Ukiona unafanikiwa nyumba yako inaharibika, achana na hiyo mafanikio. Ukiona unafanikiwa kanisa lako halifanikiwi, achana na hiyo mafanikio au ishughulikie. Kwa sababu kibiblia, kumbuka, biashara ni wito, ni huduma, wote inatakiwa tunyenyuke. Kwa hiyo hakikisha unaangalia hali ya kiroho ya mazingira yanayokuzunguka. Usifurahie ya kwamba wewe tu unauza biashara peke yako. Haiko hivyo kibiblia. Siku nyingine naenda kufundisha. Biblia inafundisha likifunguliwa duka la mchele, hilo eneo liwe la maduka ya mchele. Specialization iko kwenye Biblia. Wengi wanataka nikifungua biashara hapa, mwingine akija kufungua duka la mchele unamkasirikia, unasema amenifuata, kwa nini asibuni biashara yake? Unakasirika, unafunga, unaenda sehemu nyingine wasikufuate. Ukienda kule hamna wateja. Sikiliza, nitakufundisha siku nyingine kibiblia, kwa sababu wewe ndio mwenye baraka. Ukifungua duka hapa, hiyo baraka ya duka la mchele inavuta wauzaji wa mchele wengine hapo. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo ukianzisha duka la Pampers, Inatakiwa iwe ajenda ya maombi yako na ishara ya kwamba umefanikiwa kuona maduka 10 ya Pampers yamefunguliwa huo mtaa. Unasema lakini tutanyang'anya biashara. Wewe jaribu kuangalia duka ambalo liko peke yake, na ukienda unapata Pampers, unakosa chumvi, ukatafute chumvi sehemu nyingine, na haya maduka yako mbalimbali. Alafu angalia kuna watu ambao wamejipanga hapo hapo, wanauko watu 10, au tuseme ule mfano, nibaki kwenye ule mfano wa Pampers. Hapo wako watu 10 wanauza Pampers, lakini wewe unataka labda Huggies, alafu huyu labda na Pampers inaitwa Soft Care, yule labda ni agent wa Pampers fulani. Sasa ukija, kila mtu ana test yake. Mtu akija hapa akikosa, anajua nikienda duka lile anaweza akawa nayo. Nikikosa nikienda duka lile anaweza akawa nalo. Nikienda duka la tatu anaweza akawa. Maduka 10 yote sitakosa anachohitaji. Panamvutia mtu zaidi kuja kuliko akijua hapa nikija nakosa mpaka nisafiri tena kilomita nyingine nikatafute. Au nadanganya? Labda wewe sio mvivu wa kupaki gari kama mimi. Mimi na shida kidogo, nashukuriwe mke wangu amenizoea. Lakini shida yangu moja ni kwamba nikishakuwa barabarani naendesha, ukiniambia simama dukani, naona kama vile yani wale wote niliowapita barabarani sasa wananipita tena. Sasa nilikuwa nakimbia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hapa nimeovertake watu wana barabarani, nimeovertake, nimepita mlima hapo, nimeenda mission, nimeacha magari 20, alafu tunafika pale juu mission, anasema hello, hem tusimame dukani ninunue biskuti. Alafu yale magari yote yanakupita. Sasa ulikuwa una overtake ya nini? Kwa hiyo napenda kusimama mwisho wanakoenda. Nitasimama supermarket ya Kijichi, si mwisho, sipati uvivu sana. Ila katikati kwa kweli nakuwa na kashida. Kwa hiyo sasa wakati mwingine ndio tunavumiliana. Wakati mwingine anasubiri tufike nyumbani, anasema basi mimi ngoja nirudi dukani. Haleluya. Lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo angalia hali ya mahali unapoishi. Jambo la tano, kukemea uovu. Hali yako ya kukemea uovu. Mithali sura ya 24 mstari wa 25. Ukishaanza kuona umeanza kufanikiwa mali, alafu unaanza kuwa na aibu ya kumhubiri Kristo, ujue tayari shetani, msemo wa watoto wa mjini, amekupiga bao la kisigino. Kwa hiyo hakikisha unapoanza kufanikiwa, ujasiri wako wa kumhubiri Kristo uko pale pale. Ukishaanza kuona unapata mali, unaanza kuogopa Bwana asifiwe. Ujue hapo shida imeingia mpendwa. Tunaenda sawa? Mithali 24:25 anasema hivi, bali kwao wakemeao furaha itakuwako na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Wao wakemeao furaha itakuwako na baraka, na baraka, na baraka ya kufanikiwa. Sio tu wataitafuta, itawafuata. Kwa hiyo hakikisha unakemea uovu, unakataa uovu. Ikija rushwa useme hiyo mimi sichukui. Ikija mali ya wizi unasema hiyo mimi sichukui mali ya wizi. Wengi sana tulikuwa tunafanya biashara ya chakula kule Yombo, wanapita watu wa mafuta, kampuni za mafuta. Ukinunua kindoo cha lita 10 cha mafuta wanakuambia halo, huko kuna ndoo za dili. Hizi tunauza 25,000, ile tutakupa 10,000. Wanamwambia mimi nimeokoka, sifanyi hiyo biashara, apelekea watu wengine. Siku nyingine arudi kukwambia na naogopa. Anaweza kakasirika hata asiye anakuletea hayo kununua kwa fedha, mwache aende zake, utafuata sehemu nyingine. Wengi mnapenda sana kununua vitu wanauza machinga barabarani. Saa 20,000 unaona mteremko unanunua, unajua imetoka wapi? Nenda kwa mtu ana leseni ya biashara akanunue. Achana na biashara za mateja ambao wako njiani unafuata mteremko, hujue hiyo mali wameua mtu, wamekwapua, wewe unanunua tu, na matokeo yake umeleta laana kwenye hali yako ya kiuchumi. Ukimwona anakuja mwambie roho, acha wizi. Ukishakuona acha wizi, anarudisha cheni yake mfukoni, anaondoka zake. Kemea uovu. Ukishaona unaanza kufanikiwa unaogopa kukemea uovu, hali yako ya kiroho imeanza kupata shida. Jambo la sita, angalia hali ya subira na uaminifu ndani yako. Hali ya subira na uaminifu ndani yako. 28 Mithali, subira na uaminifu. 28 Mithali mstari wa 20. 28 Mithali mstari wa 20 anasema mtu mwaminifu, mtu mwaminifu. Oh, sorry, subira na uaminifu ndio. Mtu mwaminifu, Mithali 28:20, atakuwa na baraka tele. Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akosi ataadhibiwa. Na nimetoka tu kusema inafanana na yale maelezo ambayo nimekupa ya mwishoni. Mtu ambaye ana subira, ni mwaminifu, anafanya kusubiri, hana haraka.
Kwa hiyo endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa mwaminifu, kwa sababu katika uaminifu Biblia inasema sio kuna baraka kidogo, kuna baraka tele. Lakini anayefanya haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Wale wanaojua tukifanya biashara, kina Jaki wako hapa na wengine wanaotufahamu ni mashahidi. Tulikuwa na ofisi ya chakula cha ng'ombe, na ile ofisi ilikuwa inaenda vizuri vizuri. Tumefika tunauza mauzo zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, tunaenda vizuri, wateja wanafurahi, na kwa hiyo tukawa tunapata mikataba mingine kiurahisi. Tumeanza kuwa sokoni tunashindanishwa na wa giant wale watatu wakubwa wa kwenye industry ya catering, na wakaanza hadi kutuogopa. Wengine mpaka wakawa wanasema hii kampuni ya mzungu amekuja kuwekeza, mzungu mwenyewe wa Kigoma. Tukaenda vizuri, tukaajiri mtu mmoja akaja na ajenda ya jinsi ya kukuza biashara, strategy ya kukuza biashara. Haikuwa nzuri sana, lakini nilivyoitazama nikaona tunaweza tukafanya. Si unajua wakati wengine wapendwa, unajifariji ya kwamba nitapiga maombi kama Ibrahim, hii mali niliyopata isiyo nitaitolea fungu la 10. Kwa hiyo tukaingia kwenye ile deal aliyoleta. Sijui kama iliisha miezi 6, kama miezi 6 sio? Nafikiri kama miezi 6 mikataba yote ikavunjwa. Yote. Kwa hiyo tukarudi zero, sijui hata kama ilikuwa ni zero. Zaidi ya zero nafikiri, au sio? Haso zote za Jaki kubeba nyama usiku kutoka shamba zikawa zimeishia pale. Sasa tunaangaliana. Kama tungekubali kwamba mwendo wetu mdogo mdogo, tusubiri hapa, tunaenda pia mwakani tutakuwa ni watu tofauti. Tumeshaanza kufanya ISO certification. Na kuambia mwaka ule kama tungevumilia ule mwaka ule ilikuwa ni habari nyingine, lakini shetani akatuwekea mtego, tukaingia tukapigwa. Ashukuriwe Yesu ambaye analeta urejesho. Tumerejeshwa kwa staili nyingine, asikia na afahamu, na ile kampuni inaendelea, na mimi na imani tayari kuna misingi ambayo tumerekebisha. Iko siku itasimama kwa staili ya ajabu. Lakini nataka uone utajiri wa haraka haraka ndani yake una mtego. Kwa endelea kuwa mwaminifu na endelea kuwa mwaminifu na kusubiri. Endelea kuwa na subira na endelea kuwa mwaminifu. Endelea kuwa na subira na endelea kuwa na mwaminifu. Muda si muda, kwa majira ya Bwana mafanikio yatakuja na hayatakuwa na majuto ndani yake. Haleluya. Haleluya. Angalia jambo la ngapi sijui? La saba. Jambo la saba, afya na furaha. Limebaki moja, tunamaliza, wala usiwe na wasiwasi. Limebaki moja, la saba alafu la nane zitakuwa zinakutosha angalau kwa saizi. Mafanikio yatokayo kwa Mungu yanakuja na afya na furaha. Mhubiri sura ya 5, hii nisha kusomea. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 9. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 19 na wa 20. Biblia inasema tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, amempa utajiri, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Nilikwambia siku ile karama za Mungu ziko 5, na kula na kunywa ni moja ya hizo karama. Karama za Mungu ziko 5, ni tofauti na karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9, karama za Mungu ziko 5, ikiwemo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni karama ya Mungu. Kula na kunywa au afya ya kula na kunywa ni karama ya Mungu, ndivyo anavyosema. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu hamtakabali katika furaha. Mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake. Sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, kuna balaa nililoona mimi chini ya jua, nalo linawaelemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, Mungu amempa mtu mali na ukwasi na heshima kama Yabesi, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake. Kwa hiyo huyu mtu ametajirishwa katika yote anayotamani, walakini Mungu sio ibilisi, Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndio ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mpendwa, ukishaanza kuona umefanikiwa, muda wote ulikuwa unakuja kwa Coca-Cola kako, Sasa umefanikiwa, ndio daktari anakuambia usinywe Coca-Cola. Usifurahie tu ya kuona kwamba unarekebisha afya yako, wakati mwingine ni laana. Ulikuwa unakula nyama ya miaka yote, sasa Mama Ngonile mwaka huu umepata double anointing ya pesa yako, unapata shida, unaenda unakwambia acha kula nyama. Yaani shuruba zote na maombi tumefanya hapa na baraka ya Bwana imeachiliwa, pesa ya uwezo wa kula nyama imekuja, ndio unaambiwa usile nyama. Hii si karama ya Mungu, Biblia inasema.
Haujaona watu wana miaka 80, wana miaka 100 wanaendelea kunywa Coca-Cola na hawana shida. Hawanywi kwa sababu ya nyingine, wenyewe wameamua, lakini sio kwa sababu ya afya. Karama ya Mungu inakuja na utajiri na afya na furaha ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na umri mrefu na uwe na afya yako, maana ndio mafanikio ya Mungu. Na kuna wapendwa tumedanganywa na Zaburi ya 90. Mstari sijui ngapi unasema miaka mtu 70 ikizidi sana 80. Wapendwa wanapenda huo mstari. Kwa hiyo akishafika 70 anaanza kujiandaa kufa kufa. Akifika 80 anajua oh, hapa any day na miaka ya bonus imeisha. Lakini kuna mistari ya Biblia inasema watoto wako watakuwa na miaka 100 na hawatakufa mapema. Isaya 65 nafikiri. Anasema Mungu akikubariki hiyo baraka, hakutakuwa na mgonjwa wala mtu atakayekufa mapema. Mtoto mdogo, inasema hivi, mtoto mdogo atakuwa mwenye umri wa miaka 100. Haleluya. Cheki laana ambayo iliachiliwa na Mungu wakati anapiga pale akina Nuhu. Moja ya kitu alipunguza miaka na akasema kuanzia sasa mtu sio umri wenu, si kama aliweka kapo, lakini akasema hamtazidi miaka 120, aliwaambia. Sasa wewe unakomana 70 na 80. Unaweza ukaenda 100, unaweza ukaenda 120 na ukawa bado na nguvu zako. Ni kibiblia. Basi kama ni laana tufuate ile ya 120 basi, ambayo iliwekwa kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba kuanzia sasa hautazidi miaka 20, 120 tena. Kwa nini hiyo hatufuati? Lakini ile ilikuwa ni wana wa Israeli walimwasi Mungu jangwani, na walivyomwasi Mungu jangwani, wengi waliokuwa wanaenda vitani walikuwa na miaka kati ya 20 na kuendelea. Na Mungu akawaambia mtazunguka jangwani kwa miaka 40 kama laana. Sasa kama wanajeshi wengi walikuwa wanaanzia miaka 20, hawa ni wanajeshi ambao ni wanafunzi. Tunategemea labda wengi waliokuwa wanaenda walikuwa na miaka 30 au 40 ndio walikuwa wanaenda vitani. Kwa hiyo kama una miaka 30, una miaka 40, Mungu ameweka laana ya miaka 40 jangwani, maana yake utafika miaka 70 au utafika miaka 80. Na ukisoma Biblia yako ikifika miaka 40 au miaka 50, watu waliokuwa wanaenda vitani walikuwa wanatolewa, hawaendi vitani. Kasome Biblia yako kwenye kitabu cha Hesabu. Watu waliofika miaka 50 walikuwa wanastafishwa vitani, hawaendi tena vitani. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na miaka 50 ambaye alikuwa kwenye jeshi, zaidi ya 50 alikuwa kwenye jeshi la Israeli. Kwa sababu kama angekuweko jumlisha 40 ingekuwa ni 90. Kwa hiyo hakuna atakayefika miaka 90 kwa sababu hakuna mwenye zaidi ya miaka 50 kwenye jeshi. Wengi ni 40, 40 na kushuka chini. Kwa hiyo umri wao kwa sababu ya ile laana jangwani usingezidi miaka 80. Ilikuwa ni laana yao. Sasa wewe ni Mwisraeli unaenda kupigana na Farao leo, unataka miaka 70 au 80. Haleluya. Katika jina la Yesu utakuwa na mali yako na utakuwa na afya yako na utakuwa na nguvu katika uzee wako. Macho yako hayatapofuka wala hayataacha kuona mpaka utakapoona wana wa wanao. Na Biblia inasema huu ndio uheri na utajiri wa kila mtu anayemcha Bwana. Nikupe ya mwisho afu tumalize. Na kuambia viashiria ambavyo unatakiwa muda wote mafanikio yanavyokuja, jipime navyo, anza kuviangalia. Ukiona tu vinaibuka ni symptoms, ni ishara ya kwamba shida inataka kuja kwenye hali yako ya uchumi, vishughulikie. Tunaenda sawa sawa. Na tukiviishi hivi tutakuwa na Wakristo bora na tutafungua madirisha ya mbinguni kwa staili ya ajabu, baraka zitatumwagikia na kila mtu atamtamani huyu Mungu wetu. Jambo la mwisho, wa baba mnisikilize vizuri. Wa baba mnisikilize vizuri, hii inawahusu. Jambo la mwisho, angalia hali yako ya kiroho. Hali yako ya kiroho ikiwemo hali yako ya ndoa. Angalia hali yako ya kiroho ikiwemo hali yako ya ndoa. Mungu amekusudia kufanikisha Wakristo kupitia chombo kinaitwa familia. Kwa hiyo kama familia yako haiko stable, sahau kufanikiwa. Tunaenda sawa sawa. Na hapa anasema wa baba kwa sababu wenye shida sana mafanikio yakija kwenye ndoa ni kina baba. Kina mama inawezekana, lakini kwa kweli shida ya kwanza inatoka kwa kina baba. Wakipata hela ndio muda wa kuongeza mke wa pili, ndio muda wa kuwa na mchepuko, ndio muda sasa anaweza akawa na gari mbili tatu, anamwambia wewe mke wangu, tutaongozana vipi, tunapanda gari moja, hela ipo, wewe chukua kagari chako, mimi naendesha gari yangu. Kumbe anatafuta fursa ya uzinzi. Msifuatane.
Ndio muda anajifanya yuko busy, ana safari za kazini kila siku. Safari yenyewe kumbe ni kama jamaa mmoja anapigiwa simu, tuko Keko anauza gari, anasema niko Morogoro mke wangu, niko Morogoro, nimekwambia niko Morogoro na hela zenyewe zimeisha. Anataka kutuuzia gari cha ng'ombe. Nikamwambia Martini, huyu mjinga achana naye, hilo gari tusinunue. Tukaondoka zetu. Wanashuhudia watu wanasema amekaa Keko nafikiri wiki ya pili, alikuwa na milioni 3 sijui na nusu zimeisha zote, anataka kuuza na gari. Bahati nzuri au bahati mbaya, gari yenyewe iko kwenye jina la mkewe. Kwa hiyo tunamwambia okay, hapa ili tununue lazima mke wako asaini. Anasema tumalize wenyewe, naambia hamna issue ya kumaliza mwenyewe. Hii kadi imeandikwa mke wako. Kama ulimnunulia zawadi ya birthday, sasa ukamwambia nauza zawadi yako ya birthday. Mkamatane, mkubaliane, mje wote hapa ndio tuuzie gari. Anataka apate hela nayo aiponde Keko Morogoro. Shida. Sasa mhubiri anasema hivi, sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 10 anasema, wewe enenda zako, angalia, ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka. Hii sijasema mimi. Hii ya mvinyo sijasema wapendwa. Hii namwachia Suleiman. Haleluya. Lakini siku hizi kuna wine nani alcoholic wanaita. Kwa hiyo unaweza ukanywa mvinyo usio na pombe huko. Kama hujaona uje kwangu nitakuonyesha. Haleluya. Lakini kuna wengine wanasema kitu kikishaitwa mvinyo sinywi. Nilikuwa na mzee mmoja wa KKT Kariakoo. Hanywi Grand Malt. Akikuta harusi na pombe anaishia mlangoni. Kimsingi akifika mlangoni anatuma mtu ndani, chekie huko ndani. Akiambiwa kuna pombe, kadi yake ya mwaliko imeishia hapo. Akipewa vinywaji akai na mtu anakunywa Grand Malt mezani. Nikamwambia mbona critical? Unasema jamani eh? Kuna mtu amesema jamani. Siku moja nikamuuliza, mzee, mbona kama vile unakuwa kimwili sana? Sasa Grand Malt haina pombe. Shida ni nini kunywa Grand Malt? Okay, naweza nikakuelewa sherehe yenye pombe kwa sababu hutaki labda kukaa na watu waliolewa labda. Lakini Grand Malt haina pombe. Kwa nini? Akanipa jibu ambalo lilinishawishi. Mimi sinywi Grand Malt kwa sababu siipendi, sio kwa sababu ya yule mzee. Mimi siipendi, kwa hiyo sinywi. Lakini mzee alinipa jibu ambalo kwa imani yake likanishawishi na nikakubaliana naye. Akasema hivi, kampuni inayotengeneza Grand Malt yenye pombe ndio kampuni hiyo hiyo inayotengeneza isiyo na pombe. Kwa hiyo mchakato wa kutengeneza hii Grand Malt ni ule ule, isipokuwa moja inawekewa pombe, nyingine haiwekewi pombe. Kwa hiyo roho ni ile ile. Nikianza kunywa Grand Malt, baada ya muda nitataka ni testi ile yenye pombe ikoje. Sasa jina si lile lile, limevuviwa roho ile ile, na ni kiroho, ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hataki kujiingiza kwenye hayo majaribu. Wewe kama una uhakika unaipigia maombi mazuri kabla ya kunywa, mwanawane wewe piga maombi kunywa. Lakini kuna mwingine imani yake imekataa na ni sawa kabisa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema ule, ufurahi, unywe mvinyo wako uchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mungu amekwisha kukubariki. Tunaenda sawa? Kwa hiyo hali yako ya kiroho, angalia kama hali yako ya kiroho Mungu amekubariki, unakunywa, unafurahia. Biblia inasema hiyo ndio karama ya Mungu. Mavazi yako, angalia sasa. Angalia mstari wa 8. Mavazi yako na yawe meupe siku zote. Unajua maana yake? Haya mafanikio yakija, mavazi yako pamoja na kwamba unakunywa mvinyo kidogo, unakula chakula, unafurahia, angalia, anaweka condition ambayo ni hali yako ya kiroho. Anasema mavazi yako yawe meupe siku zote. Maana yake hali yako ya kiroho, wokovu wako siku zote usiwe na doa katika huko kufurahia. Tunaenda sawa sawa wapendwa? Alafu anasema jambo jingine hivi, sio mavazi tu. Anasema wala kichwa chako, sema kichwa chako kisikose malhamu. Sema kisikose malhamu. Malhamu ni mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafanikio yanapokuja, wakati unakula unafurahi, Checklist nyingine ya kuangalia, angalia hali yako ya kiroho, kwa sababu mavazi yako siku zote yanatakiwa yawe meupe. Ndio maana kila siku lazima ufanye toba kwa ajili yako na wafanyabiashara wenzako, lakini upako wa Mungu unatakiwa uendelee kuwa ule ule au uongezeke kwenye maisha yako. Kichwa chako kisikose malahamu. The anointing of the Holy Spirit inatakiwa ile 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 kadri mafanikio yanavyoongezeka au iongezeke kulingana na mafanikio yanavyokuja kwenye maisha yako. Tunaenda sawa sawa? Lazima hali yako ya kiroho iwe vile vile. Sasa angalia jambo jingine. Angalia jambo jingine, mstari wa 9. Wa baba, sikilizeni mstari wa 9. Mafanikio yakija, ukiona unataka kuanguka, angalia wokovu wako unaanza kurudi nyuma, mafuta, upako wa Roho Mtakatifu unapotea, hali yako ya kiroho, nimesema ikiwemo ndoa yako. Angalia sasa mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika taabu zako ulizozitabikia chini ya jua. Kwa hiyo kadri mafanikio yanavyokuja, mahusiano yako baba ya ndoa na mke wako yanatakiwa kuendelea kuimarika, na Biblia inasema ufurahie na huyo mke, kwa sababu katika siku za ubatili ulikuwa naye. Kwa hiyo na mali ikija, sharti ukae na huyo mke wa kufanikiwa kwako ili uendelee kufanikiwa. Wababa tumekosea formula sehemu. Tukianza kufanikiwa, wake zetu ndio wamekuwa wazee, wakati muda wote tuko nao tunatafuta wanaenda wenyewe dogodogo ili tuchangamshe damu. Na kumbe kadri unavyoshiriki uzinzi na kwenda kwa mke mwingine, ndivyo ambavyo umaskini wako unakuvizia. Muda si muda umefilisika kila ulicho nacho. Angalia wababa ambao wamepata mafao ndio wakapotea nyumbani. Wewe hujawaona? Muda wote amehangaika na mke wake, amehangaika naye, akipokea akiinua mgongo, Fatuma wa Morogoro anamuita, anapotea na simu anabadilisha. Cheki miaka kama ikienda 10, kama ana bahati, anarudi kama kuku ambaye amenyonyolewa manyoya akaachiwa. Anataka msamaha wa mke wake, anaanza kulialia mtu mzima ya kwamba nataka kurudiana na mke wangu, nataka pesa iko wapi? Nampenda mama mmoja, sitamtaja jina, ni wanandoa wako hapa, walikuja kuomba ushauri, na ninasema tu kwa kweli, kwa maana nzuri, wala msinifikirie vibaya, na wenyewe naamini watafurahi. Lakini walikuja tunashauriana kuhusu ndoa, na huyu baba kwa kweli amedhamiria kukaa vizuri na mkewe mpaka anatia huruma. Mama amekomaa. Mwanzoni unaweza usimuelewe, ndio maana usisikilize upande mmoja wa shilingi siku zote, wasikilize wote. Mama akianza kueleza unamuona na point. Sasa tunarudi kwenye Biblia ili kuwaweka sawa, lakini si kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inaendelea, na waombea Mungu wafanikiwe. Lakini kitu kimoja, baada ya maongezi marefu, mama akaweka sharti. Akasema hivi, nikamwambia siku tutakuja tukae tuongee na mtu mmoja mmoja pembeni, kila mtu kivyake, alafu nitawakutanisha tuongee. Na mama nikamwambia tutakaa tuelezane kibiblia kiundani, lakini kama unavyoenda hivi sio kibiblia, lazima umsamehe, ndivyo Biblia inavyotaka, na kuna process ya kupita. Na hii ni ngumu nakubali, lakini lazima ufike pale kama unataka kwenda mbinguni. Akacheka akasema, kwa miaka yote ambayo alikuwa hayupo nyumbani, alete ripoti ya mapato na matumizi. Mpigieni makofi, ni sahihi, anayepiga makofi ampigie makofi. Akasema kwa miaka yote ambayo hayupo amefurahi, lakini hapo ndio kitu kimoja ni nafikiri ni mara pekee alicheka akafurahia. Akasema alete ripoti ya mapato na matumizi. Alafu baba akashika kichwa. Nitawapa episode part 2 tukikutana nao tutakavyoendelea. Lakini wewe umekula mali yako kama mwana mpotevu na makahaba. Sasa imeisha, wamekufukuza. Unarudi nyumbani ulikomwacha mke wako na watoto, unataka huruma yao. Hivi baba wakikuchapa viboko, utawalani hao watoto? Kimwili unasema nawachieni laana, nawachieni laana, lakini kiukweli ni wewe ndio umeifungulia na wanakuadhibisha kwa makosa uliyoyafanya. Na Biblia inasema usimnyipe mtoto mapigo, maana hatakufa. Kwa hiyo na wewe labda umekuona kama mtoto, maana sasa umerudi mdogo, ni kama mtoto, acha wakuchalaze.
Wakuchalaze, alafu sisi sasa watumishi tutakuja kuwapatanisha, walishakuchalaza vya kutosha. Hii msifuate, hii msifuate. Hii ni maneno yangu kama Paulo alivyosema, sio Biblia. Hii maneno yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema mali ikija, Suleiman anasema kwenye Mhubiri 5:9 ule mstari wa 10, sharti ujifunze kufurahia na mke wa ujana wako. Ukimwona amezeeka, kamnunulie makeup, mnunulie nguo, mpeleke shopping, mvalishe unavyotaka awe, kaa umwangalie, umfurahie, hakikisha una enjoy na huyo mama, alafu cheki maombi atakayokuwa anakuombea, cheki maombi atakayokuwa anakuombea. Na Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, ajipatia kibali kwa Bwana. Wewe biashara itakuwa ni simu moja, kila mtu amealign. Simu moja, kila mtu amealign. Kwa nini? Kuna mama ambaye anajua mafanikio yakija hata kupoteza. Mama wanapenda mahusiano kuliko mafanikio. Kwa hiyo ni bora msiwe na hela lakini awe na wewe. Ndivyo wamama walivyo. Bora tulale njaa lakini uko hapa. Wewe ukifanikiwa kidogo tu ndio siku hiyo una zamu ya kulala hospitali daktari. Kesho ni siku ya 7. Karibu tujifunze mpango wa kudhibiti matumizi ya fedha ambayo inapita mkononi mwako, na nitakwambia mambo mengi sana ya kukusaidia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.